Mtazamaji wa Papa Ronah TV, leo tuko na kaudaku kidogo, tunataka kuzungumzia ile siku ya big day ambayo ilikuwa ya Bahati na bibi yake. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tunataka kuzungumzia Betty Kyalo ambaye alikuwa one of the celebrity ambao waliweza kuattend. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, Betty Kyalo aliweza kushtua sana ile siku, aliweza kuwasili kwenye hiyo sherehe na bidii sana na msichana na mtu kijana mdogo sana ambaye anaitwa Jali. Jali ni yani tuseme ni jali yake Betty Kyalo, lakini kitu ambaye kinashtua mtazamaji wa Papa Ronah TV, Betty Kyalo ni mtu ambaye ako na 33 years, aliweza kuwasili kwenye show na msichana mdogo, kijana mdogo sana wa 22 years, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inaashiria kwamba Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV, hata kama tunaleta mshene, ina maana kwamba Kenya inaendelea kubatilika, kudevelop, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inaonyesha nini? Wakati Betty Kyalo aliweza kufika na mahusiano yao ni kama wameiweka wazi, wameiweka open, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Meaning Kenya imekuwa kwamba yani age is just a number. Yani watu hawajali wala hawashughuliki, wameanza tu kudate vijana wadogo. Betty Kyalo aliweza kufika kwenye hiyo show akiwa na furaha furifuri, na kitu ambayo ilishangaza sana mtazamaji wa Papa Ronah TV, aliweza kuwasili kwenye show na yule kijana mdogo sana ambaye anaitwa Jali. Jali ni kijana mwenye ako na umri wa miaka 21. Betty Kyalo ambaye ako na miaka 33, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na inasemekana kwamba jali yake ameweza kuwa mwanafunzi wa Machakos University, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii ina maana kwamba Wakenya wamechoka, yani hawashtuki wala hawashtuki na kitu yote, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Kama iwapo vijana watoko wanaweza yani kudate wamama wakubwa na bila uoga wala wamama hawaogopi. Hii ina maana kwamba Kenya inaendelea kudevelop, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Betty Kyalo amekuwa mtangazaji hapo K24 TV, amekuwa mtangazaji, bado anafanya K47 TV, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Maselebu wa Kenya wote wanajaribu kuwaonyesha vitu fulani, yani wamechoka na watu wenye umri mkubwa. Sasa hizi wameamua tu kwamba watadeal na vijana watoko, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inamaanisha kwamba maselebu wa Kenya wameweza kufika level ingine, wamechoka na mapenzi ya watu wenye wako na umri mmoja, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Unapoangalia hizo clips, mtazamaji wa Papa Ronah TV, utaona jinsi venye Betty Kyalo waliweza kuwasili na yule kijana ambaye anaitwa Jali, waliweza kuwasili kwenye show ya Bahati, show ambayo ilikuwa imeandaliwa na iliattendiwa na maselebu wengi sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Tunapoangalia one by one hizo clips, lakini kitu moja ambaye iliweza kushtua mafans wa Betty Kyalo, kijana ambaye aliweza kuwasili naye kwenye show ni ambaye ni jali yake, alikuwa mlevi kupindukia, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ni kijana ambaye anachukua kinyweso kila saa, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Yaani kinyweso kwake ni kitu ya kawaida. Hii ina maana kwamba yani hafanyi kazi wala hafanyi kitu yoyote, lakini yeye anamtegemea Betty Kyalo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na kama uko na ene na ama kama kuna kitu uliona kwa ile event ya Bahati, mtazamaji wa Papa Ronah TV, unaweza enda hapo kwa comment section uweze ukakomendia hapo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Ilikuwa show kubwa sana ambayo Bahati alikuwa ameogopa kureveal kwa Wakenya, lakini baadaye ilikuja kugunduliwa kwamba ilikuwa event kubwa sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hatutaongelea leo, tulikuwa tunaongelea tu Betty Kyalo na kijana ambaye waliweza kuwasili kwa hiyo show, na hivyo ndivyo mabloggers wengi waliweza kuwa, yani ilikuwa wamekuwa wakificha ficha hizi vitu, hatukuwa tunatarajia kwamba wanaweza ziweka open hizi vitu, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Iwapo uliangalia hiyo show vizuri sana, yule kijana aliweza kuwatchiwa sana na mabloggers, aliweza kuwatchiwa sana na YouTubers, yani walitamani kumjua wa kumweke public na cause hakuwa anajulikana sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, lakini alikuja kama ashachukua kitambo hiyo kitu yake ya kawaida, amesha yani lewa kidogo. Hata ukiangalia mawasiliano yake haikuwa mawasiliano poa sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Watu waliweza kumfikia, lakini Wengi hawakumuelewa vizuri, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba amekuwa kijana ambaye amekuwa akisoma Machakos University, amemaliza hapa Machakos University juzi sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. So ukilinganisha ile umri wa Betty Kyalo na yule kijana, ina maana kwamba vitu zinaendelea kuchange katika nchi yetu. Leo tumekuwa tuna udaku kidogo sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Tulikuwa tunaongelea about Betty Kyalo ambaye anadate kijana mdogo sana, kijana mwenye umri wa miaka 22, naye Betty Kyalo akiwa na umri wa miaka 33. Hii inamaanisha kwamba age is just a number. 'Cause kama wao wanadate, ina maana kwamba wako tu sawa na relationship yao iko sawa, hata even if kijana ambaye anamdate ni mlevi kiasi, we don't care, but kitu najua wana date.
So umetaka kuniambia the new boyfriend to Betty is not my
Thank you so much mtazamaji Papa Ronah TV. Follow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, kila mahali.